Ya Blood Sisters, kama hujatazama sehemu ya kwanza basi itazame, ipo hapa Zurio TV. Kama kawaida yake, Kamila amejiokotea bungo lake hapa. Haishii kupewa utamu tu, bali anahitaji hadi damu za mchizi. Rosemary akiona mtu amekuja hapa ndani, nafsi yake inakuwa inawaza damu tu muda wote. Atakupigisha mauzauzo humu ndani hadi wewe mwenyewe uchanganyikiwe. Kamila na dada yake wakishaua tu wanakunywa damu na wanachukua viungo vya binadamu kisha wanaviweka kwenye chumba chao cha siri. Huyu mchizi anaitwa Sami. Alipoachwa chumbani peke yake akaanza kuona mauzauza isi. Mara taa izimwe na Rosemary, mara iwashwe tena, mwana haelewi nani anazima na kuwasha hii taa. Macho ya Rosemary yana nguvu vibaya mno, akipindisha shingo tu anadondosha kitu. He, mara kabati ilifunguke. Mchizi ndo anazidi kuchanganyikiwa. Alimuita kinoma Kamila, lakini ilikuwa kimya tu. Kile kinyago ambacho amekiona kwenye kabati kikawa kimedondoka. Mwana alikimbia huyo. Kila kitendo ambacho alikifanya Rosemary kinatengeneza jambo. Ana uwezo wa kuchezesha hadi midorian. Sami alipokutana na Kamila akasema hawezi kuendelea kubaki hapa, mauzauza yamezidi, kwa hiyo inabidi asepe tu. Sasa Sami wakati anashuka chini akategewa mguu na Rosemary, mwamba akaanguka chini. Kilichomshangaza Sami ni kuwa aliambiwa Rosemary hawezi kufanya chochote kile. Sasa imekuwaje amemtegea mguu? He, kimbembe kiko hapa. Akaona huu mchezo huu eh? Mchizi akataka kusepa. Alipofungua mlango haufunguki. Kamila alikuwa anamwangalia tu. "Nitauvunja huu mlango, fungueni huu mlango, nitauvunja mimi eh." Watu walikuwa wanamwangalia tu. Rosemary akanyanyuka, show inaenda kuanza rasmi. Kwanza akapigwa mtetemo kama wa maele. Halafu mwanamke akaenda kumaliza kazi. Kamila ni shuhuda wa jambo tu hapa. Rosie akamtoa utumbo Sami. Haya ndiyo mambo ambayo anayapenda Rosie. He, mwana mwendo ameumaliza. Hii ndiyo maana ya muu uliozamisha meli. Alimpenda Kamila kikamlamba mchizi. Noma sana hii. Hii ni Blood Sisters sehemu ya pili. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi anaitwa Jolly, yuko na mke wake ambaye ni mjamzito. Mimba ya mke wake ina masharti kinoma, yani hataki feni washwe licha ya kuwa kuna joto kali sana hapa ndani, lakini akiwa anakula lazima jilambelambe mikono muda wote, yani ndio kitu ambacho mimba yake inapenda. Sasa hivi ni usiku sana. Joy akamwagiza mchizi kama vipi amfuatie mishikaki ya barabarani. Mchizi akawa amegoma, akasema ni usiku sana sasa hivi. Joy akajifanya naumwa sana hapa. Mwana kuwa na namna, ikabidi atii tu maagizo ya mke wake. Huyu mchizi anaitwa Zaka, ni mwizi kishenzi yani. Kaka yake huwa anamuita Ayo. Sasa biashara yake leo ya wizi haijaenda vizuri kabisa, kwa hiyo hajapata chochote, ikabidi aje kula kwa kaka yake hapa. Anakula kishenzi huyu. Ni muuni ambaye alipigwa marufuku na kaka yake asikanyage hapa nyumbani, lakini leo amekuja baada ya njaa kumkamata. Sasa kaka yake ni afisa wa jeshi la polisi. Alipomkuta hapa ilikuwa ni kesi kubwa mno. Kwanza akatoa msosi asiendelee kula mchizi. "Nishakwambia ukae mbali kabisa hayo. Mimi sio hayo, naitwa Zaka. Wewe ni kichaa eh?" Mchizi akasema amekuja kula tu, maana alipata njaa huko alikokuwa. Sasa kule aliwahi kuingia matatizoni kutokana na makosa ya wizi ya Zaka, kwa hiyo hataki tena ijirudie hii hali. Kwa hiyo hana namna tena, ikabidi amfukuze mchizi hapa nyumbani. "Nikisikia umekamatwa na polisi au umekufa, nitakuja kusherehekea kwenye kaburi lako." Mchizi akaona hizi dharau sasa kidogo azichape na kaka yake. Mara kaja mke wa Kunle hapa kumtuliza mme wake. Kunle akamtaka mke wake amtoe Zaka hapa ndani, maana yeye ndo kamkaribisha. Kama unavyojua bana, kina mama wana huruma sana. Akamkimbizia na pesa kidogo ya matumizi mchizi ili iende kumsaidia huko mbele. Mzee wa nyama choma amekuja kumnunulia mke wake kama ambavyo aliagizwa hapa. Wakati Jolly anarudi nyumbani akakutana na Kamila. Kamila si akadondosha funguo makusudi bana. Jolly akaokota zile funguo ili ampatie bibie. Jolly akawa anajiona kama ni superhero hivi kwa mwanamke na nini, sifa kibao akaendelea kuzitoa kwa Kamila. Hajui kama anajipalia kaa la moto huyu. Kamila ana mvuto kishenzi kwa kila mwanaume, yaani kila mwanaume ambaye atakutana naye lazima atamtaka tu. Jolly naye akapokea sifa kibao kutoka kwa Kamila, kisha akatoa namba za simu kwa Kamila na nini. Hii nayo imeenda eh? Itakuwa imeenda hii nayo. Sasa wakati anatoa namba, kuna mbwa alikuwa anabweka hapa pembeni. Kamila alipomtazama tu kazima pale pale, hakuendelea kubweka tena. Joy akamletea nyama Joy kwa furaha kinoma yani. Lakini Joy akahisi mwana alipitia kwa mchepuko maana alichelewa sana kurudi. Joy akasema hawezi kufanya hivyo. Mama K akaendelea kuzichapa hizi nyama zake. Huku mwana anachati na Kamila tu. Amepata penzi jipya na nini, anabadilisha mapozi tu. Wakawa wanatumiana meseji, mara picha, vitu kaa hizo mtu wangu. Mama K huku haelewi kitu, anajishindilia nyama tu. Mida fulani vya kulala, Joy akaitaka ya mjamzito bana. Joy akasema naumwa, kila mahali pananiuma, mgongoni huku pananiuma, kwa siwezi hata kulala vizuri. Unataka kufanya nini? Kanyimwa mchizi hapa bana. Alibembeleza mno lakini wapi. Kipa alikuwa imara mno. Akaona isiwe kesi, akachukua bidhaa zake adhimu, akaenda kupiga uwanja mdogo huko mjini bafuni. Cha msingi kipa fungwe tu. Basi bana, wachezaji wakaingia uwanjani, mpira ukawekwa kati. Mashabiki wakaanza kushangilia rasmi sasa. Kabla refa hajaruhusu mpira uanze, mwenye uwanja akawa ameingia. He, Hata uwanja una mlinzi pia. Hauwezi ukala ukashiba ukapumzika kama wanaume wengine. Angalia mwili wako, angalia mikono yako, angalia mikono yako Joli, mikono ya baraka eh? Mikono ya baraka Joli. Mchezaji alimaindi huyo, mechi kaahirishwa bwana hadi siku nyingine. Joli kama kawaida akamleta mke wake clinic, lakini kikawaida Joli huwa anamsubiri mke wake waondoke wote, lakini leo akasema atarudi kumchukua, kwa sasa anaelekea dukani kwake. Hili kidogo Joy likampa mashaka, anaenda wapi huyu? Na sio kawaida yake, lakini mchizi akajieleza sana pale. Mwisho Joy akakubali tu mchizi aende, lakini hawahi kurudi. Kumbe mwana alikuwa anawahi kuja kuonana na Kamila, amejileta mwenyewe hapa. Atatoka salama kweli huyu? Mambo ya kufakamia kila kitu yana madhara haya, si mnajua eh? Hebu tumwangalie mwanetu kama atatoka salama ama vipi. Hatamuwahi mke wake mjamzito kweli? Mchizi alipofika ndani akapewa na kinywaji ili ajisikie huru kabisa. Unaishi peke yako? Hapana, naishi na dada yangu, lakini mkimya sana, unaweza usijue kama yupo humu ndani. Kwa hiyo tunaanzaje? Kamila akavuta waya wake hapa. Mara Joy akapigwa simu na mke wake. He, Kamila akamtaka apokee simu tu. Pokea hiyo simu. Joy alikuwa analia kishenzi anamtaka mchizi. Mwani ikabidi asepe tu amwahi mke wake, maana ananongwa kinoma yani. Hii ikawa pona pona yake mchizi. Inabidi amshukuru sana mke wake, la sivyo kingemlamba hapa. Kamila usijali, nitarudi eh, nitarudi usiku kama mwizi. Sawa. Kamila akaona hii nyama inasepa bure tu, lakini itarudi. Ngoja tujipe imani. Mwana atarudi kweli. Baada ya muda wakasikia mtu anagonga kwa nguvu mlango. Alipofungua walikuwa ni maaskari aisee, wamekuja kuikagua hii nyumba. Hao maaskari kuna taarifa wamepewa kuwa Kamila anafanya biashara haramu ya kuuza viungo vya binadamu. Kwa hiyo wamekuja kufanya uchunguzi hapa. Mara akafika mwandishi wa habari pia anataka kuungana na polisi kwenye uchunguzi. Alikuwa na wenge vibaya mno. Huyu bibie anaitwa Dora, ana wenge vibaya mno. Sasa sehemu ambayo Rosie amekaa ndipo chumba cha siri chenye viungo vya binadamu kilipo. Maaskari wakaagiza waanze ukaguzi. Mwandishi alikuwa anaangusha vitu ovyo ovyo tu hapa. Askari ikabidi amtoe pembeni ili wazungumze. Adora, unafanya nini? Nilikwambia usije hapa. Angalia unachofanya sasa. Wewe ni mwandishi, sisi ni polisi. Kumbuka hilo eh. Adora akasema anachukia uhalifu. Adora ana imani kabisa Kamila anavuna viungo vya watu, lakini inspekta haamini kwenye kubashiri bila ushahidi. Wakati wanakagua, Rosemary akaangusha kitabu. Kile kitabu kikambonda Kamila. Sasa askari Kunle alikuwa eneo la karibu, ikabidi aende kumsaidia Kamila. Alipomsogelea tu, Kamila akamkumbatia. Ule ukaribu ukatengeneza kitu cha tofauti kabisa. Kamila akamwambia Kunle kama vipi arudi baadaye baada ya ukaguzi. He, hadi wakashtuliwa hapa. Mwana alikuwa amejisahau kabisa kama yuko kazini. Ni noma sana hii. Huyu ni kama Ngoswe tu eh. Tusubiri tuone mwana atarudi kweli baada ya kazi au vipi. Walikagua kila mahali, lakini hakuna viashiria vyovyote vya biashara ya viungo vya binadamu. Wakati Adora anafanya doria, akawa anaweka kamera kila pande. Anachokitaka ni uthibitisho tu kuwa kuna biashara haramu zinafanyika hapa. Maaskari walikagua kila mahali, lakini hawakuona kitu. Wakati Adora anakagua, akaingia kwenye chumba kimoja hivi, huku askari alikuwa anamfanyia mahojiano Kamila. Kamila akasema amekaa hapa kwa takriban miaka 6 na ni mtu wa fashion tu, huwa anafanya kazi zake hapa hapa nyumbani na wateja wake wakubwa anawapata mtandaoni. Huku Adora si akaona panga lina damu bana, alipiga kelele huyo, kila mtu akashtuka. Ikabidi alibebe kama ushahidi ashuke nalo chini. Kabla hajafika chini, Rosemary akafanya yake. Alipolifikisha tu lile panga likageuka kuwa ufagio. He, alishangaa kinoma yani. Kila mtu akamshangaa sana Dora. Alishika panga hapa, limeenda wapi sasa? Na imekuwa kuwaje imekuwa mfagio? Unaweza kuhisi kichaa hivi eh? Baada ya lile tukio, Inspector James akaamuru watu waondoke tu hapa ndani, lakini hawajakagua kwenye chumba ambacho Rosemary amekaa pale. Wamekagua kila sehemu lakini hakuna kitu. Wamesahau kwenye kile chumba kimoja tu, na Kamila amefanya makusudi kabisa kumweka dada yake pale. Mishele fulani vya usiku, Kunle akawa anajipigisha simu za kuhitajika ofisini. Lengo anataka kuondoka nyumbani aende kwa Kamila, lakini mke wake ajue mchizi yuko kazini. Yaani unaweza kusingizia kitu chochote kile ili mradi tu aende kuchepuka. Japo mke wa mchizi alinuna, lakini ana namna tena, inabidi amruhusu tu mchizi aende, maana ni masuala ya kazi haya. Mida fulani vya wanga, Rosemary akapita kila mlango palipowekwa kamera na Adora akawa amezitoa zote aisee, maana alishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwandishi sana anajifanya mjanja, akakutana na wajanja wa Tao. Sasa Adora alijua zile kamera zitamsaidia kutazama kila kitu ambacho Kamila atakuwa anakifanya mle ndani, lakini bahati mbaya Rosemary aliziona akaziondoa, kwa hiyo hawezi kuona kitu tena. He, huku Joy hataki kabisa kumwachia mme wake. Joy akasema anaenda kumwona rafiki yake tu mara moja, huku Kamila alikuwa anapiga simu kishenzi yani. Joy akawa hapokei, mke kamkazia kinoma mchizi. Anapigiwa sana simu na Kamila lakini wapi, hawezi kupokea hapa mbele ya mke wake. Huendi popote leo, Unadhani sijui unapoenda eh? Unaenda kwa wake zako wewe. Unafikiria fikiria tu, hebu fikiria na hili tumbo. Unaenda wapi? Wewe endelea na ujinga wako tu. Mchizi hatoki hapa. Ndio Mama K ameshasema, amemaliza. Meseji za Kamila zikawa zinamiminika. Simu kibao zilipigwa mtu wangu, lakini kimya. Mchizi kazuiliwa na mke wake, huku Kamila akahisi mkeka umechanika leo, hawezi kupata damu. Baada ya muda, kuna mtu akawa anagonga mlango. Alipofungua tu alikuwa ni Kunle, afisa wa jeshi la polisi. Mchizi ameleta hadi zawadi, unaambiwa hajui kamletea zawadi muuaji wake hapa. Basi bana, penzi likaanza mdogo mdogo na nini. Mchizi anatamani kweli kumshika bibie, lakini alikuwa anaogopa. Mwisho bibie akajishikisha mwenyewe. Ilikuwa ni makusudi tu mchizi aondoe uoga. Wabarikiwe sana wanawake ambao huwa wanakataa, lakini wakati huo huo wanakupa. Wana baraka zao hawa. Wakati wanaongea, mwana akaona kitu mbele, hilo likawa kosa kwake, akapigwa na shoti moja ya kolomelo, mwana akawa hawezi kuongea tena. Kamila akasema unachunguza sana vitu vya watu. Kamila amemaliza kazi yake kirahisi tu, kisha akamwachia mzee wa kazi chafu afanye kazi yake ili amalize kila kitu. Mzee wa kazi chafu alipofika, wakamzunguka huyo hadi akahisi kizunguzungu mwenyewe. Kumekucha, Joli si akarudi tena nyumbani kwa Kamila, kamwacha mama mjamzito nyumbani. Amemtoroka vipi huyu? Mchizi amekuja kuenjoy na Kamila hapa. Kamila akamchezesha sana mziki mchizi. Na huo ndo kama mwisho wa sehemu ya kwanza tambala hili mtu wangu linaitwa Blood Sisters. Unadhani nini kitamtokea mchizi? Atarudi nyumbani salama? Mama K atamwokoa au vipi? Au ndo safari yake imeishia hapo? Tukutane sehemu ya tatu ya tambala hili mtu wangu linaitwa Blood Sisters. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.